Yananitosha, nitayatumia kwa bajeti ili yanifikishe mwakani. Hapo nina Yesu, nina mafuta. Una mafuta, umenielewa? Unanielewa? Simama ili uweze kufika mbinguni. Mimi ni njia na kweli na uzima wa milele. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi. Kukosa kweli ni kushushwa, ni kujishusha kimaisha, yaani ni kushusha maisha yasiyompendeza Mungu, hatimaye kwenda jehanamu. Ni kuwa na maisha kukosa kweli. Mtu aliyekosa kweli kwenye moyo wake ni kuwa na maisha yanayomwelekeza, yanayomshusha chini na kumpeleka jehanamu. Lakini anasema wakitumia utauwa kupata faida. Lile andiko letu lile Yesu alilolisema kwamba wao wanatumia faida ili wapate hivi na hivi. Kuna watu wanatumia neno la Mungu kupata faida binafsi. Yesu yeye hakufanya biashara, alihubiri kweli. Ndio maana tunakuta ministry sio mbaya na sio zote zinafanya vibaya. Kwenye ministry kuna watu wanafanya vizuri, kuna wengine wanakosea. Huduma ya mtu binafsi anafanya anavyotaka, lakini Biblia inasema tuitumie kweli hata humo, tusitumie akili zetu. Watu wanatumia akili, nitajulikanaje, nitakuwaje maarufu? Ndio maana mwingine ukimkosea na kuambia jina langu nimetumia matilioni ya pesa kulipaisha nikaenda juu, sio kumpaisha Yesu. Jina lake ametumia gharama akajulikana kwenye mji au akajulikana kwenye mtaa kwa sababu ya kufanya matangazo mengi na kulipa gharama. Huyu hamtangazi Yesu, anajitangaza yeye, kwa sababu ndani ya jina la Yesu kuna uficho. Kama jina lako ni bora kuliko jina la Yesu, unataka watu wakujue ili iwe nini? Unataka wakujue ili iweje? Wamjue Yesu ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wewe baki kama mtumwa, fanya kama mtumwa, itende kazi ya Mungu katika makusudi ya kweli. Kaa kwenye kweli, tembea kwenye kweli, wakujue iwe nini. Wakikujua utakuwa Mungu wewe, wakikujua utakuwa Yesu wewe, kwa sababu kuna ajenda mbadala iko pale. Lazima mtu na jina lake alifanyie kazi ili lijulikane, ili aweze kupushi ile agenda binafsi iweze kupata soko kwa kupitia jina la Yesu, kwa kupitia neno la Mungu, yaani aweze kusolve matatizo yake pale. Na mwisho wa siku roho yake inakamata na Ibilisi, anasahau kuifanya kazi ya Mungu, anageuka, anaanza kutabiria watu, anaanza kuzungumza, njoo nikutabirie wewe, nyota yako inasema utatabiriwa Jumanne, wewe nyota yako inasema utatabiriwa Jumatano. Anaanza kutengeneza vitu vya kuchanganya. Mtu ametoka aliko amechanganyikiwa, akifika pale anaambiwa, anaona nilitoka kwa mganga ameniambia haya haya, narudi huku nako naambiwa haya haya. Sasa wewe umjui wala umuelewi yule unaoongea naye kama kweli ya Mungu ipo ndani yake. Tutulie, tumwamini Yesu. Tuendelee kumwamini Yesu kwenye maombi. Tuendelee kumwamini Yesu kwenye neno lake. Neno la Mungu linatosha. Neno la Mungu linatosha. Lishike kwa moyo, liamini, lisome mara tatu, litamke. Amesema usiogope mara 360. Kwa nini amekuwekea mara 360? Amejua moyo wako unaweza kukengeuka. Anajua bila maombi unaweza kurudi nyuma. Anajua bila kufunga unaweza kukata tamaa. Anajua kuna vitu vinakufuatilia. Ndio maana anakuambia usiogope mara 360, usiogope hii mara 360 toka asubuhi ikiimba kwenye moyo wa mwanadamu mpaka jioni, unaweza kuwa salama, hautaogopa hata kama yako maneno na makubwa yaliyo Anasema mimi ni njia na kweli na uzima wa milele, mtu haji kwa Baba ila kwa njia, kwa kupitia kwangu. Kukosa kweli ni kujishusha.